Na sasa Adamu na Eva baada ya kuwa wamepewa maelekezo ya pili ya namna ya kuishi, utasoma hapo kwenye kitabu cha Mwanzo utaona akamwambia mwanamke utazaa kwa uchungu, akamwambia mwanaume utakula kwa jasho. Manake hayo ni maelekezo ambayo sasa yametafsiriwa kwenye namna ambayo ukisikiliza mafundisho mengi mengi mengine anakuambia tulilaaniwa na nini, lakini mimi kama mimi nakuambia wewe kama kijana mwenzangu kuwa yale ni maelekezo baada ya sisi kula tunda au baada ya Adamu kula tunda pamoja na Eva, Mungu akaweka sasa utaratibu mpya wa namna ya kuishi. Sasa baada ya Mungu kuweka utaratibu mpya wa namna ya kuishi, mwanadamu akashindwa kuendana na huo utaratibu wa namna ya kuishi. Ndiyo maana sasa Mwenyezi Mungu akaamua kumleta Yesu Kristu kwenye ulimwengu ili Yesu Kristu aweze kuishi kama mfano. Yesu Kristu ametenda miujiza mingi kwenye ulimwengu na hakuna mtu ambaye ameweza kutenda miujiza kama Yesu, na ndio maana hakuna mtu yoyote wala dini yoyote inayoweza kumpinga Yesu Kristo. Lakini Biblia inatuambia kuwa Yesu Kristo alikuwa ni binadamu wa kawaida na alikuwa anaishi maisha ya kawaida. Manake aliishi maisha ya kawaida na alipata majaribu yote ambayo sisi wanadamu tunayapitia. Alipata jaribu la njaa, alipata jaribu la kupata aibu, alipata majaribu hata wachawi nadhani walikuwa wapo kipindi kile walijaribu kumloga lakini akawashinda. Sasa kama Yesu Kristu amewashinda, na Biblia inatuambia kuwa Yesu Kristu aliushinda ulimwengu, na sisi inatubidi tuushinde ulimwengu kwa kuwa Yesu Kristu tumemwamini, na ukimwamini Yesu Kristu anakuwa ndani yako na wewe unakuwa ndani yake. Maana yake unaishi kwa mfano wa Kristu, unakuwa na nguvu ya Kristu, maana yake unaweza ukapambana na kitu chochote ambacho kinatokea kwenye maisha. Kwa hiyo unapokuwa umepitia kwenye changamoto yoyote, usizani kwamba Mungu amekuacha. Na unapokuwa umetenda dhambi au kama uliwahi kutenda dhambi huko nyuma, usizani kuwa Mwenyezi Mungu amekuchukia wala amechukia kwa sababu wewe umetenda dhambi, ndio maana labda mambo yako hayaendi kwenye maisha. Nikwambie tu, mambo yako hayaendi kwenye maisha, vitu vyako haviendi kwenye maisha, haupigi hatua kwenye maisha kwa sababu wewe umejificha. Yani umejificha mbali na Mwenyezi Mungu kwa kuogopa zile dhambi ambazo wewe uliweza kuzifanya. Sasa nikwambie tu, jitokeze, kaa mbele, kaa kwenye mkao ambao Mwenyezi Mungu ataweza kukuona ili kusudi mkono wake uweze kukufikia, kwa kuwa fadhili zake na rehema zake ni za milele. Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristu. Mimi ni Pastor Betson, karibu kwenye Mwanzo Mpya, msimu wa pili ambao unakaribia kufanyika hivi karibuni. Tunakukaribisha sana tuweze kushiriki pamoja. Ubarikiwe sana na umeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo.